Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena na darsa yetu na hasa katika fani ya balagha. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa kuwa wazee hawa wametufanyia wema wa kutupa masomo haya na mengine mengi kabisa. Hivyo kwetu tuna wajibu wa kuwakumbuka, kuwaombea dua, na tuna wajibu wa kuwaombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi ulioambatana na salama na amani, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka katika darsa yetu iliyopita tulisoma kanuni maalum, kanuni ambayo inayoonyesha wajibu wa kuunganisha baina ya sentensi mbili. Tukasema yajibu ni wajibu alwaslu baina aljumlataini, baina ya sentensi mbili. Tukasema sentensi zinakuwa na wajibu wa kuunganishwa katika thalathata mawadhi, katika sehemu tatu. Tukasema zipo katika hali ya namna hiyo. Sehemu ya kwanza tulisema idha kusida ishrakuhuma fi lhukmi al-i'rabi, tukasema pakikusudiwa kushirikishwa kwa hizo sentensi katika hukumu ya kiirabu, hapa itakuwa ni wajibu kuunganisha baina ya sentensi mbili. Lakini sehemu ya pili tukasema idha ittafaqata khabaran au inshaa wa kanat bainahuma munasabatan tamma, na tukasema pale ambapo zinapowafikiana au kukubaliana sentensi mbili, imma insha na imma khabari, tukawa tumeona mfano katika namna tulivyoeleza, na kukawa baina yao kuna mnasaba au mahusiano au mafahamiano ya baina ya sentensi hizo mbili, tena yaliyotimia hasa katika maana na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukatumeka mifano hapa tukaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema innal abrara la fi naimi wa innal fujjara la fi jahim. Tulitoa mifano hiyo na mambo yakaenda vizuri. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sehemu ya tatu tulisema idha ikhtalafata khabaran au inshaa wa awhama alfaslu khilafa almaqsud. Na sehemu ya tatu tulisema ambapo ni wajib kuunganisha baina ya sentensi mbili ni pale ambapo idha ikhtalafata khabaran, ni pale ambapo zinapoikhtilafiana au zinapotofautiana habari au inshaan au insha. Tulisema khabar ni nini? Falkhabaru ma yuqalu liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhibun. Khabari ni jambo ambalo unaweza kulisema kumwambia msemi wa habari hizo au wa jambo hilo kwamba ni mkweli au Muongo. Fa in kana alkhabaru mutabiqan lilwaqi'i kana qailu sadiqan wa in kana ghaira mutabiqin lahu kana kadhiban. Ikiwa habari zimefungamana na matukio, msemi kasema kweli, na ikiwa habari haziambatani na matukio, msemi kaongopa. Ndio tulisema maana ya habari. Na insha maana yake ma la yuqalu liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhib, lakini insha ni habari ambayo au ni jambo ambalo huwezi kusema ni kweli au uongo. Kwa mfano ukimwambia mtu nenda, huwezi kusema ni ukweli au uongo. Yani ili neno litabaki hapo tu, nenda nenda tu basi, ni ile ambalo halifai kusema ni kweli au uongo. Hii ndio insha katika lugha au katika fani ya balagha. Sasa tunasema idha ikhtalafata khabaran, zinapokhtilafiana habari au inshaan au insha wa auhama alfaslu, na pakaleta tuma, lazima patikane kitu ambacho kinachopambanua khilafa almaqsud, yani ukaletwa tuhuma ambayo inahitaji papambanuliwe ili mtu asije kufahamu tofauti ya malengo au makusudio yaliyokusudiwa. Mithalu almukhtalifatain, mifano sasa wa sentesi habari ambazo zimekhtilafiana. Mfano wake nini? Qauluhu ta'ala, ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hivi: inni ushhidu llaha washhadu anni bari'un mimma tushrikun. Ukitazama vizuri aya hii, Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'an, anasema inni ushhidu llaha, Mtume akisema mimi namshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala, washhadu, nanyi shuhudilieni, anni bari'un mimma tushrikun, ya kwamba mimi niko mbali na yale mnayoyafanyia ushirikina. Mtume yuko mbali sana na yale ambayo yanayofanyiwa ushirikina. Sasa hii ni habari, lakini ni habari ya namna gani? Habari yani kwa maana sentensi mbili, ushidullaha, hii ni sentensi ya kwanza, washahadu, hii ni sentensi ya pili. Kwa hiyo hapa kuna wajibul wasli, kuna wajibu wa kuunganisha baina ya sentensi mbili. Kwa sababu gani? Ikhtalafata khabaran, zimekhtilafiana khabari katika nini? Zimekhtilafiana. Wa auhamal faslu khilafa almaqsud, na ikaleta lazima uje upambanufu utakaosababisha kuonyesha yani makusudio yaliyokusudiwa, ili mtu asije kuleta makusudio yaliyo tofauti katika hali za aina kadha. Sasa nini maana yake? Ai, maana ya kusema washahadu maana yake nini? Ai ushidullaha, ninamshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ushhidukum, na ninakushuhudisheni nanyi. Lakini hapa aliposema washahadu, namshuhudilie, manake maana halisi ya kibalagha ni sawa na amesema wa ushihidukum, na ninakufanyeni nyinyi muwe mashahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa fatakunu aljumlatu thania, inakuwa sentensi ya pili, wa washahadu fi hadhihi alaya, katika aya hii kitaalamu tunaita nini? Inshaiya talafudhan, ni insha kimatamshi, lakini wa khabari, walakinaha khabariyatu fil maana, lakini ni khabari kimaana. Matamshi yamekaa kiinshaia, lakini kimaana ni khabari. Tunaenda vizuri hapa? Hapa Allah anasema wa ushhidukum, hii ni insha, yani wa ushhidullah, hii ni insha, kwa sababu huwezi kusema ni kweli au uongo, sawa. Lakini washahadu, namshuhudilie, pia ni nini? Ni insha. Lakini ni insha ukiitazama vizuri lafudhan, kimatamshi ndio inakuja insha, lakini kadhalika walakinaha khabariyatu fil maana, lakini ni khabari kimaana. Kwenye maana imekuja kama habari, ninamshuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi shuhudilieni ya kwamba mimi niko mbali na mnachofanyia ushirikina. Wa ushihidukum, maana yake nakushuhudilieni katika hali ya namna hiyo.
Kwa hiyo tumepata sentensi ikija katika mfumo wa namna hii inakuwa ni inshaia lafudhan la walakinaha khabariyatu almaana, lakini ni khabari fil maana, katika maana kama khabari namna ulivyokitazama. Wa mithal, na mfano mwingine unaweza kusema idhhab ila fulanin wataqulu lahu kadha, nenda kwa fulani na umwambie huyo fulani mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo idhhab ila fulani, hii ni sentensi ya kwanza. Wataqul, hii ni sentensi ya pili, ni wasli, inaunganishwa sentensi ya pili. Nenda kwa fulani na umwambie maneno kadha wa kadha. Fatakunu aljumlatu thaniya, basi inakuwa hii sentensi ya pili ambayo ni wataqulu lahu min hadha almithali, katika mfano huu khabaria talafudhan, inakuwa ni khabaria ya matamshi, yani kwa kutamka kwake ni kama habari ukiitazama. Walakinaha inshaiyatu fil maana, lakini ni insha kimaana, almuawwal alayhi ilokusudiwa. Walihadha, na kwa sababu zikija sentesi kwa sababu za namna hii, wajabal waslu, hapo sasa pana kuwajibika, ni lazima kuunganisha baina ya sentesi mbili. Kwa nini? Kwa kuondosha tuhuma ya mtu kuelewa vibaya katika hali za namna hiyo. Na ndio maana tunasema ni vema sana watu kuzisoma kanuni hizi, kuzifahamu kwa kina, ili tunapofasiri Qur-aan tukafasiri maneno ya Mtume Muhammadin, tukafasiri maneno ya wanavyoni, tukafasiri kanuni zinazotafsiria sheria, tufasiri vizuri. Kusoma sio hoja, kuwa na husnu nutqi, matamshi mazuri sio hoja. Hoja umeelewaje, ndio shughuli inaanzia hapo. Kwani kusoma kazi yote anasoma tu, lakini kuelewa ndo shughuli. Kwa sio kila aliyokwenda jamia basi maana yake kaelewa. Aliyokwenda chuo kikuu akarudi ana majesteri na nini, eti kaelewa. Kwa sababu gani? Kasoma chuo. Sio hoja. Hoja sio kwenda chuo fulani au kuwa na mavyeti mengi sana. Hoja kaelewa. Kusoma kila mtu anaweza kusoma bwana, lakini kuelewa ndo shughuli yenyewe. Na huwezi kuelewa katika ufasaha wa hali ya juu, lazima uwe na kanuni hizi. Na mwingine anababaisha hizi kanuni zenyewe, kuzielewa kwenyewe shughuli vile vile. Anakuambia, anakutolea kanuni nyingi sana za kiusul, za kifiqhi, za kibalagha, za kisarfa, lakini kaelewa au anaimba? Hiyo ndio shughuli yake. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunapokuwa tunasoma kanuni hizi tuzingatie kwa hali ya juu kabisa. Hii ni mifano miwili ya ambayo tumeieleza hapa. Mfano wa kwanza tukaeleza kwamba hii ni inshaiyatu lafdhan, ni insha ya maneno, walakina khabariyatu fil maana, lakini ni habari kimaana. Ukitazama insha utaona kabisa inni ushidu llaha, ushidu ni insha, washahadu nayo ni insha, lakini ukitafsiri mbona inakuja kama habari? Mimi namshuhudisha Allah, nashuhudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi shuhudilieni. Amuoni kama imekuja kama mfumo wa habari hivi, kuna mtu anasimulia Lakini sasa ni insha lafdhan, kimatamshi, lakini kimaana ni habari. Ndio maana tunasema idha ikhtalafata khabaran, zinapotofautiana habari, Yani habari imekuja au insha au insha au insha imekuja, lakini ukiitazama ina tofauti, maneno mengine maana nyingine. Hapa sasa panahitajika lazima sentensi ziungane kwa ajili ya kuondosha tuhuma. Tenda sawa. Na hata ukiangalia mfano pili hivyo hivyo, idhhab ila fulanin wataqulu lahu. Ukitazama idhhab ni insha, ila fulani wataqulu ni insha. Ukitazama fatakun jumla thania min hadha almithal khabariyatu lafdhan, ni khabari kimaneno. Nenda kwa fulani bwana, unaona story inavyokuja, nenda kwa fulani wataqulu lahu, na umwambie huyu fulani, maana tayari ishatengenezwa story fulani, habari. Lakini hii ni habari yani lafdhan, kwa matamshi ni habari. Nenda kwa fulani umwambie, walakinna fil maana, lakini katika maana ni nini? Ni insha.
Nenda kwa fulani na umwambie, kimaana ni insha, kwa sababu wewe kusema nenda fulani na umwambie afu kusema hii ni uongo. Yani uongo ni kitu ambacho hakiwezi kuingia katikati neno la kusema ukweli au uongo. Yani ihtimali haipatikani katika insha. Ihtimali inawezekana au isiwezekana, haikiingii kitu cha namna hiyo. Kwa mfano mwambie mtu sema, afu useme ile neno ni uongo, ni uongo. Hivi unaingiaje neno kusema ni uongo katika neno sema? Haiwezi kuingia. Lakini ukisema alikwenda kununua nyanya, hapo unaweza hapana, huu uongo. Unaweza kusema hivyo, alikwenda kununua nyanya, ishakuwa ni habari hii ambayo unaweza kusema ukweli au uongo. Lakini neno kama nenda, ukasema ili neno nenda uongo, huyu uongo, haiwezekani. Yani ni insha ndio inakuja katika habari za namna hiyo. Inshallah tukutane katika darasa lijalo katika fani ya balagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi, namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo katika ofisi yetu Mbagala Charambe, na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.